Naam, hujambo na karibu tena. Leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa ikiwa ni tarehe 22 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Kesi ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu inaendelea tena hapa mahakamani, lakini kubwa ni kwamba jeshi la polisi wameimarisha ulinzi wa kutosha mahakamani. Kama unavyotazama, hizi ni baadhi ya picha za polisi ambao wapo katika viunga vya mahakama. Watu wanahoji ya kwamba polisi huwa wanamlinda nani hapo mahakamani? Nimeona hapa Hilda pia amechapisha video hizi za mapolisi na kuandika kwamba onini haya majitu yalivyojazana mahakamani, yani mpaka mtu akiwa mgeni anaweza kuzani kwamba tupo vitani. Lakini kubwa ni kwamba leo kesi ya uhaini ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Antipas Lissu inaendelea na tayari Tundu Lissu ameshafikishwa katika viunga vya mahakama. Leo jopo la majaji watatu likiongozwa na Jaji Dunstan Ndunguru kwa pamoja watatoa uamuzi mdogo kwenye kesi hii ya uhaini ambayo inamkabili Tundu Antipas Lissu. Jopo la majaji watatu ambapo tunafahamu kwamba wanaongozwa na Jaji Ndunguru watatoa uamuzi mdogo wa mapingamizi mawili yaliyokuwa yamewekwa na mshtakiwa, yaani Tundu Antipas Lissu, na miongoni mwa mapingamizi hayo ni lile linalohusu uhalali wa hati ya mashtaka. Tuliona mvutano uliotokea kati ya mawakili wa jamhuri na Tundu Lissu last time. Kwa hiyo leo majaji watatoa uamuzi. Sasa leo pia Godbless Lema kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii amechapisha moja kati ya stori ndogo sana kufuatia kile ambacho mke wake alimwambia Godbless Lema. Lema ameandika kwamba leo kesi ya mwenyekiti Tundu Lissu itakuja kwa hatua ya hukumu ndogo dhidi ya pingamizi aliloweka Tundu Lissu juu ya hati ya mashitaka ilivyo na mashaka kisheria. Sasa mke wangu jana akaniambia, Godbless, kuna sinema niliitazama siku moja nikaona kipande ambacho kumbe kuna wakati waendesha mashitaka wa serikali wanaweza kuandaa hukumu halafu majaji wanasaini tu. Akasema hii sinema imenishitua sana, kumbe haki inapokosa msingi impunity inakuwa to the highest order. Nikasema lazima tuombe Mungu sana Nei, tusifike huko kama bado hatujafika. Nei anajaribu kukumbuka jina la hiyo sinema, akikumbuka nitalikomendi majaji wetu wakaitazame. Moja kwa moja niseme kwamba tutakusogezea hapa update moja kwa moja kutoka mahakamani kubwa. Endelea kukaa karibu nasi. Uamuzi mdogo pia ambao majaji watatu watakwenda kuutoa leo nitakusogezea hapa kubwa. Kaa karibu nasi, leo ni siku ambayo utafahamu yote, kila pointi, kila kinachotokea mahakamani.